Okay, mpenzi mtazamaji, asante kwa ajili ya kushare, kusubscribe na kucomment. Karibu tena kwenye chaneli yetu pendwa ya Gospel Land. Leo kuna kitu kizuri ambacho pia nataka tukizungumzie, ni Ufunuo sura ya 4. Na msingi nilisha uwekaga mwanzoni kutoka kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 19 kwamba Yohana alionyeshwa mambo yaliyopo, mambo anayoyaona nayo yaliyopo na yale yatakayokuwa baada ya hayo. Anayoyaona ni yapi? Ni Ufunuo sura ya kwanza. Nayo yaliyopo ni yapi? Ni vipindi vyote saba vya kanisa, kwa maana kwamba sura ya pili na ya tatu tunaona makanisa pale yanatajwa Pergamo, Smyrna, Thyatira na kadhalika. Alafu tuna nayo yatakayokuja baada ya hayo ni yapi? Ni kipindi cha dhiki kuu ambacho kinaanza katika sura ya 6. Sasa hii sura ya 4 ambayo tunaizungumza leo ni sura ambayo ni maandalizi ya sura ya 6 au kipindi cha dhiki kuu pale kinapoanza. Sura ya 4 na ya 5 ni maandalizi. Sasa katika sura ya 4 kuna baadhi ya mambo ambayo yamechambuliwa kimoja baada ya kingine. Sasa ndio hivyo nataka niyazungumzie hayo mambo. Yapo mambo kama matatu. Kuna sura ya 4 inazungumzia kwa habari ya wazee 24 wenye uhai wanne na roho saba za Mungu. Sasa hivi vitu nataka tuvichambue ili ikusaidie unaposoma huo unaelewa ni kitu gani Biblia inazungumzia. Lakini pia kwa sehemu ambayo nimepata, ambayo Mungu amenisaidia, unajua unaposoma kutoka kwa mtu mwingine au unaposoma kitu kichochote ambacho ameandika mwandishi mtu mwingine, huwaga mtu anapoandika vitu anakuwa na mambo yake na misimamo yake na namna yake ambavyo alivyo. Lakini wewe angalia hicho kitu ambacho anakizungumzia kiko katika msingi wa neno la Mungu au hakipo katika msingi wa neno la Mungu, kwa sababu saizi shetani amewaleta watu werevu. Kuna watu werevu ambao wameenda wamesoma kwenye vyuo vya Biblia, wanaielewa vizuri Biblia, wanaijua vizuri imani, lakini sio kwamba wana nia ya Mungu ya kuhubiri injili ya kweli, lakini nia yao kubwa ni kupindisha na kujitakia fedha ya aibu, na Mungu wao ni tumbo. Sasa ili sasa uelewe, ili sasa upate kitu halisi, usiwe unakurupuka tu na mtu. Na wale watu ni wanaelimu kwa sababu wanaongea mambo ya Mungu vile vile kama yalivyo, lakini kuna mahali tu wanachepusha. Achana na hao wanaohubiri wanaonekana kabisa hao wamepinda, lakini kuna watu ambao wapo makanisani saa hizi wameingia, ni watu ambao kabisa kabisa wanahubiri injili vile vile kama ilivyo, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo wamepunguza na mengine wameyaongeza. Kwa Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie sana. Kila kitu ambacho unakipata au kila kitu ambacho unaona kwamba unakifuatilia, unakipenda, angalia huyo mtu ambaye anazungumza hayo mambo, kama ni ya Mungu, ni kweli ana ushahidi wa maandiko. Uwe kama watu wa Beroya ambao walikuwa wanafuatilia, kama kitu hakina ushahidi wa maandiko, hata usihangaike nacho, achana nacho, mwachie mambo yake, mwachie vitu vyake. Wewe fuata kile ambacho unafundishwa na mchungaji wako na msimamo wa imani ambao umeupata kutoka kwao. Na Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania kwamba mwakumbuke wale waliowafundisha, wale ambao mlisikia neno la Mungu kwao, kwa kuangalia sana mwisho wa utendaji wao, igeni imani yao. Imani huwa tunaiga, yani igeni imani yao. Kwa kuangalia sana mwisho wao, igeni imani yao. Unatakiwa uige vile mchungaji wako anaishi, vile mchungaji wako. Yani kuna vitu ambavyo unatakiwa uviige kutoka kwa baba yako. So kila kitu utakipata kutoka sehemu nyingine. Sehemu nyingine ni additional tu, na vitu vingine ukiona kama wewe huvielewi, havina ushahidi wa maandiko, unaachana navyo. Mungu akubariki sana ndugu yangu. Asante sana kwa ajili ya kufuatilia mafundisho yetu. Leo tunataka tuzungumzie kwa habari ya kitabu cha Ufunuo sura ya 4. Sura ya 4 kuna baadhi ya mambo mazuri nimeyapata ambayo yatakusaidia kupiga hatua nyingine. Unajua mimi napata kitu kidogo kile ninachokipata kwa ufahamu wangu ambao Mungu amenipa na vile Mungu ambavyo ananifunulia ili nipate kuelewa na maandiko vile ninavyopata ufahamu kutoka kwake.
Napenda nikushirikishe na wewe ili kile kitu, ili njia isiwe ngumu sana. Unajua kuna mambo ambayo nayaangalia ambayo nikiishaelewa na nataka nikueleweshe na wewe jinsi nilivyoelewa mimi, ili na wewe upate angalau mtazamo wa kupata urahisi wa kusoma kama vile ninavyopata urahisi mimi wa kukielewa hiki kitabu cha Ufunuo. Angalau na wewe upate urahisi, yale mambo ambayo yalikuwa magumu yawe mepesi, ili baadaye uelewe. Biblia inasema heri asomaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Heri maana yake amebarikiwa, lakini pia wamebarikiwa wale ambao wanafundisha wengine. Lakini pia kitu kingine cha msingi ambacho nataka nikwambie cha muhimu sana ni kwamba kukielewa kitabu cha Ufunuo ni jambo la muhimu sana, kwa sababu haya mambo yatatukia. Lakini pia kukifundisha kitabu cha Ufunuo ni jambo la muhimu sana, kwa sababu kuna watu ambao wapo makanisani lakini watapita kwenye dhiki kuu. Sasa kama hawakufundishwa mambo haya, ndo hao ambao watapigwa ile chapa. Unajua ni heri ufundishe watu wako mambo yatakayokuwa baada ya haya. Bora ufundishe tu ili watu wajue. Wengine wataonyeka, wataogopa kupita katika dhiki kuu, lakini kuna wale wenye kiburi hata kama watasikia, lakini itakapoanza dhiki kuu ndio wale ambao wataokoka. Tunasema katika dhiki kuu pia kutakuwa kuna wokovu. Wale watakaookoka katika kipindi cha dhiki kuu ni wale ambao walisikia mambo haya wakayapuuzia. Sasa wanapokuta kwamba yanakuja vile vile, ndipo wanasema kwamba haya mambo tulifundishwa, wala tusije tukaipokea namba ya huyo mnyama wala hesabu ya jina lake wala chapa yake. Wataanza kukataa na ndio watakaosimama na kupata wokovu kipindi cha dhiki kuu. Ni kitabu cha Ufunuo ni cha muhimu katika kipindi chetu hiki tunachoishi, kukielewa na kukifundisha kwa nguvu. Na Biblia inazungumza kwamba vitu hivi vitasahaulika, watu watasahau mambo. Kwanza watu wataona kama ni hadithi za kusadikika. Unajua mtu unapomfundisha mambo yatakayokuwa baada ya hayo, au unapomwambia habari ya kwamba dunia hii kuna kipindi itakoma, yaani anaona kama unamsimulia hadithi ambazo hazipo, lakini itakapokuja kutukia ndipo atakaposema kwamba tulifundishwa haya mambo. Lakini ndugu yangu, usije ukafika huko, usije ukafika huko kama unasikia mambo haya, usije ukafika huko. Share na mpe na mtu mwingine asije akapita kwenye kipindi cha dhiki kuu. Ni kipindi cha hatari, ni kipindi kigumu ambacho wokovu utapatikana kwa ugumu wa hali ya juu. Okay, twende tusome kitabu chetu, tuifafanue hii sura ya 4. Naanza kusoma. Baada ya hayo naliona, natazama, mlango umefunguka mbinguni. Mlango umefunguka wapi? Mbinguni. Yohana anaona mlango umefunguka mbinguni. Hapa tunamwona Yohana atakuwa alikuwa wapi? Yohana atakuwa alikuwa duniani. Na sauti ile ya kwanza niliyosikia kama sauti ya baragumu ikanena nami ikisema, panda hata huku. Sauti inamwambia kwamba apande hata kule, nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo. Umeona? Lakini hapa hapa mwanzoni tu wanatheolojia wana mitizamo tofauti. Kuna mwingine wana mtizamo kwamba Yohana alipokuwa anaambiwa panda hata huku, yani hiyo ilikuwa inaonyesha jinsi gani kanisa litanyakuliwa, jinsi gani kanisa litachukuliwa kwenda mbinguni, jinsi alivyokuwa anaambiwa panda hata huku. Lakini pia kuna mtazamo mwingine unaoonyesha kwamba alipokuwa anaambiwa panda hata huku, alikuwa ni katika maono, anaenda kuonyeshwa maono mengi, yani kama ilivyo inavyosomeka. Lakini kuna wengine wana mtazamo kwamba Yohana alivyokuwa anaambiwa panda hata huku, ni ilikuwa inaonyesha kwamba kanisa litapita kwenye dhiki kuu, kanisa litanyakuliwa kabla ya dhiki kuu. Nadhani hapo utakuwa umenielewa ndugu yangu. Okay, tunaendelea. Na mara nalikuwa katika Roho, natazama kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na mmoja ameketi juu ya kile kiti. Anasema aliona mbinguni mmoja ameketi katika kile kiti cha enzi. Baada ya kupanda hadi kule, sasa ameingia, mlango umefunguka na anaona saa ya maono. Na mara nalikuwa katika roho, alikuwa katika roho, anazungumza kabisa, alikuwa rohoni. Natazama, manake ni maono. Natazama kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, akaona kiti cha enzi kimewekwa Na mmoja ameketi juu ya kile kiti cha enzi. Mmoja tu ameketi juu ya kile kiti cha enzi. Na yeye aliyeketi alionekana mithili ya yaspi. Anakuambia huyo aliyeketi alionekana mithili ya yaspi, mithili ya jiwe la yaspi na akiki, na upinde wa mvua ulikizunguka kile kiti cha enzi ukionekana mithili ya zumaridi. Ndio muonekano wake ambao alikuwa anaonekana. Hakuonekana sura halisi, anatueleza jinsi alivyokuwa anaonekana, kwa sababu hakuna mtu aliyemwona Mungu akaishi. Hapa tunaona kwamba hicho kiti cha enzi aliyekuwa ameketi ni nani? Ni Mungu. Na viti 24 vilikuwa vimezunguka kile kiti cha enzi, na juu ya vile viti naliona wazee 24 wameketi wamevikwa mavazi meupe, na juu ya vichwa vyao walikuwa na taji. Okay? Unaona? Lengo la hii sura ya 4, ngoja kwanza niweke msingi kwanza hapa. Hapa katika hii sura ya 4 kuna mambo kama matatu tutayazungumzia. Tutazungumzia au nitafafanua kuhusiana na habari za wazee 24 namba 1, wenye uhai wanne namba 2, na roho saba za Mungu. Nadhani hicho utakuwa umenielewa. Sasa hapa ndo tunaanza na wazee 24. Anasema mtu yule alikuwa amekaa, aliyekuwa mithili ya yaspi, jiwe la akiki, ambaye alikuwa sura yake ya kuiona, lakini alionekana kwa namna ambayo anaielezea hapo. Anasema alikuwa ameketi, lakini alipoketi pale kwenye kile kiti cha enzi alikuwa amezungukwa na wazee 24. Wazee 24 wakiwa wamevikwa taji za dhahabu. Sasa hawa wazee 24 ni wakina nani? Okay. Wazee 24 kwa mujibu wa wanathiolojia pia na wasomi wa Biblia wanasema kwamba hawa wazee 24 inajumuisha wazee 12 ambao wanawakilisha Agano la Kale wa Israeli au Waebrania na mitume 12 wa Yesu. Hao wote ni Waebrania, hao wote ni Wayahudi, lakini wako katika mgawanyo wa aina mbili, kama vile tunavyoona kuna Agano Jipya na Agano la Kale. Sasa wao wazee 12 wanawakilisha Agano la Kale na wazee na mitume 12 ambao pia ni wazee, wanaonekana kama wazee mbinguni, wanawakilisha Agano Jipya. Kwa ni mitume 12 na wazee 12 ambao wanawakilisha Agano la Kale. Nadhani utakuwa umenielewa mpenzi mtazamaji. Ndio tafsiri ya wazee 24 ambao wamekaa katika kile kiti cha enzi cha Mungu mbinguni. Kwa fikiria, Mungu mwenyewe amehitaji wazee. Yaani kwenye kiti cha enzi chake anao wazee wanaomshauri. Na tunaona katika tabia ya Waisraeli, wafalme wengi walikuwa na wazee. Yaani wafalme wengi walikuwa na wazee. Unajua nchi sasa hizi haziendi vizuri kwa sababu hazina washauri wazuri. Na wazee ndio washauri wazuri kwa sababu wamepita katika maeneo mengi na wamejionea mengi, wamekwepa mishale. Biblia, hata Waswahili wengine wanasema kwamba nyani mzee amekwepa mishale mingi. Pia hata mlokole, wewe mtoto wa Mungu uliokoka leo, mwinjilisti mwenye kipawa ndo kinaanza, lazima uwe na mababa, lazima uwe na baba. Baba anayekushauri, yule ni mzee ambaye amepitia katika maeneo mengi na ameihubiri injili kwa muda mfupi. Na kuna kitu kimoja nataka niwashauri watu ambao wana vipawa, yaani mtu ambaye una kipawa ambacho Mungu amekujalia chochote, wewe ni mwinjilisti, wewe ni mwalimu, wewe ni nani, nikushauri kitu kimoja: mpende baba yako aliyekulea, hata kama una miujiza mingi, hata kama una uelewa mkubwa kupita yeye, hata kama unafahamu mkubwa kupita yeye. Yaani nikwambie kitu kimoja, hata kama Mungu amekujalia karama kubwa na miujiza, matendo ya miujiza, vitu vya ajabu vinatokea kwako ambavyo baba yako hakuwahi kuvifanya, na watu labda wanakufuata wewe. Unajua makanisa mengi yanapasuka kulingana na namna hiyo. Mtu akiwa na kipawa akijiona, yani anaona kama yeye sasa ndo Mungu. Na hao wanaotoka na kumega makanisa waga hawachukui muda, wanaanguka kwa sababu unajifanya kama wewe ndo Mungu sasa. Huna unyenyekevu. Mungu mwenyewe Biblia inasema kwamba akiangalia uumbaji wake ananyenyekea. Wewe huna unyenyekevu kwa sababu una kipawa, kwa sababu una kamoto, unaweza ukawadanganya watu, ukawazunguka. Ndio wao wanaoishiaga kwenye Ma secret society sasa wanapoishiwa nguvu, kwa sababu Mungu akikuacha huwezi kuwa na nguvu tena. Sasa unaanza kutafuta nguvu, ndio unakutaga anaishia kwenye ma secret society, wanakuwa ma Freemason, ndio watu tunaona wanakuwa manabii wa uongo, wameenda kutafuta upako. Ndio hawa hawa ambao walikuwa kanisani, walikuwa na tuvipawa, wakawadharau watu ambao wamewalea. Na Mungu huwa hakai na mwenye dharau, wala kipawa cha Mungu hakikai na mwenye dharau. Ajikwezaye atashushwa. Mungu humpinga mtu anayejikweza. Sasa Mungu mwenyewe mbinguni ana wazee 24 wamemzunguka. Wazee 24, Mungu ambaye hakuhitaji kushauriwa na mtu yoyote, lakini bado ana wazee 24. Umeona? Hiki ni kitu cha ajabu sana. Yaani ni jinsi gani Mungu wetu alivyo mnyenyekevu na ni wa ajabu. Ni jinsi gani alivyo na upendo. Alafu amewachukua wazee 24. Hawa ni wanadamu ambao walikuwepo duniani. Ni wanadamu waliokuwepo duniani, ni wazee 24. Mungu yaani ni jinsi gani? Na ndio maana Biblia inasema katika Yohana 3:16 kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae. Yaani ni upendo wa kiwango cha juu sana. Upendo wa kiwango cha juu sana. Yaani upendo wa kiwango cha juu sana ambao Mungu amempenda mwanadamu. Sasa hawa vijana unakuwa na kipawa, unamdharau mchungaji wako. Sasa nikwambie kitu kimoja, nataka nikupe siri. Wewe kijana, hata wewe mtu ambaye unajifunza, nataka nikupe siri moja ambayo usije ukaisahau maisha yako yote. Kuna tofauti kati ya kipawa na maongozi. Ni vitu viwili tofauti, kipawa na maongozi. Unajua kuna mtu amepewa kulea, huyo anakuwa na karama ya uchungaji, uchungaji kama hivyo, anakuwa mchungaji, lakini pia anakuwa na uongozi, ana kitu ambacho unajua babako ana kitu ambacho wewe huna. Yaani hata ungekuwa ni mwinjilisti unahubiri mabilioni wanaokoka, lakini lazima ana kitu wewe ambacho huna. Amepewa uongozi na ndio maana ameweza kukulea, yaani kukuzaa wewe. Unajua simba humzaa simba. Tena simba mkali ndo anazaa simba. Tena simba mkali hazai simba mmoja, anazaa simba wengi. Sasa kama wewe umezaliwa pale, umekuwa simba mkali, kumbuka kwamba yule anaweza kuzaa simba zaidi ya 400 wakali zaidi yako. Umeelewa? Sasa yule ana system Mungu amempa ya uchungaji, kuchunga kipawa, lakini pia ana system ya maongozi. Na ndio maana ameweza kukuzaa wewe, akakuingiza, akakusababisha umesimama, amekupruni. Yaani ile kukupruni, kukushape mpaka umefika katika kiwango hicho, ule ni uongozi. Ni uongozi, maana unajua tunapookoka tunakuwa na mambo mengi. Kwa unapozidi, unapozidi, unapokemewa, unapozidi, unapokemewa, unapozidi, unapokemewa, unapozidi, unakemewa, unarudi kwenye mstari mpaka umefika, umekuwa bora, umekuwa mzuri, mpaka watu wameanza kukuona, jamii imeanza kukuona kwamba wewe ni mzuri, unacho kitu kizuri kwao kwa ajili ya kuwapa. Ile ni kazi kubwa ambayo Mungu ameweka ndani ya mchungaji wako. Ni kazi ya maongozi ya kimungu, sio ya kiserikali, sio ya kibinadamu. Yale ni kazi ya maongozi kuna maongozi ya kimungu na kuna maongozi ya kibinadamu. Vitu viwili tofauti. Maongozi ya kibinadamu ndo haya tunaweza tukapanga tu mipango kanisani ile nini na nini, ndio tunapanga mipango yetu, ndio ni ya kimungu pia. Lakini kuna maongozi yale moja kwa moja yanatoka kwa Mungu. Ile inatoka, yani gifted, yani kwamba anakushape vile ulivyo. Yani anakushape unakuwa mwinjilisti, anakushape unakuwa mwalimu, anakushape kwa kutumia nini? Mungu anapomtumia kuhubiri, kukukemea, kukukaripia, kukuonya na kukufundisha. Pale anakushape, ule ni uongozi, ni kitu ambacho sio kila mtu anacho. Ni watu wachache ambao wamepewa kuandaa wengine. Sasa lazima uwe mtiifu, lazima uwe mnyenyekevu. Unajua kisima hakitibui chanzo, hata mto hautibui chanzo. Yaani mto huwezi ukatibua chanzo cha mto ukafikiri mto utaendelea kuishi, utaendelea kuflow, utaendelea kutoa maji safi. Ukishatibua chanzo mto unakata. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo nataka nikupe siri, mtii mchungaji wako kwa sababu ana huduma ya maongozi. Hata kama wewe una vipawa vya aina nyingi, lakini yeye ana huduma ya maongozi ambayo wewe huwezi. Na hata kama wewe ukivuruga, yeye ana uwezo wa kuzaa wengine 20 au 30. Kwa hiyo lazima umheshimu. Sijasema umwabudu, hapana. Kumwabudu ni kitu kingine, ila nimesema tu umtii. Biblia imesema tuwatii.
Watiini wazazi wenu katika Bwana. Kwa lazima umtii mchungaji wako, lazima umtii baba yako ili uendelee kustawi. Huyo ndiye atakaye kusaidia. Unajua hata ukipigwa, unajua unaweza kuwa mhubiri mkubwa, unaweza ukapigwa mishale huko. Lakini ukipigwa mshale, ukienda kuombewa na baba yako, utapona tu. Yaani usiwe na kiburi, kwa sababu kuna mahali unaweza ukakwama ukajikuta unaumwa. Unajua wewe unaweza ukaombea wengi ukawa mchungaji, ndio unaweza ukawa mchungaji. Unajua unaweza ukawa mchungaji miaka mingi umeombea wengi, lakini kuna kipindi ambacho ukipita kwenye changamoto utatamani urudi kwa baba yako. Na nikwambie hata wachungaji ambao huyo mchungaji wako ambao unamuona, naye kuna kipindi anapita anatamani angekuwepo babake wa kiroho. Na kibaya zaidi ni kwamba binadamu huwa tunakufa, unakuta babake alishamaliza kazi, Mungu amemchukua, naye anatamani kwamba angekuwepo, angekuwa anaenda kumwelekeza shida yake. Unajua makanisani wapo wachawi wengi, wapo, huwezi ukamwambia kila mtu siri zako zote. Kwa na wenyewe wanatamani wangekuwepo na baba zao, wangeenda kuwaambia mambo yanayowasibu, wapate ushauri kwamba wenyewe walifanyeje fanyeje. Umeona? Kwa na wewe unapokuwa na baba ambaye yuko hai, baba yako ambaye unajua ni mchungaji yuko hai, mpende tena, muombee kwa Mungu amlinde ili huduma yako isimame. Kwa maana kuna mahali utapita kwenye changamoto, lazima urudi kwa baba, umwambie mimi nimepita kwenye changamoto hii, kuliko unapambana mwenyewe. Yeye ameweza kupambana mwenyewe kwa sababu baba yake hayupo. Baba yake ni tofauti. Unajua kuna tofauti kati ya mchungaji ambaye umemuita baba tu, hajawahi kukulea wala kukuzaa yeye, kwa maana kwamba kukuzaa maana yake kiroho, sisi tunazungumza kukuzaa maana yake umeokoka kwake. Ni tofauti kuna tofauti ya kulelewa na mchungaji ambaye ukuokoka kwake na mchungaji ambaye umeokoka kwake. Ipo tofauti kabisa kubwa kimungu pia. Ipo tofauti kubwa kabisa. Yaani yule mchungaji uliokoka kwake, yule anayohesabu mbinguni ya kwako wewe, yaani ataulizwa habari zako yeye mbinguni. Na hata atakapokuwekea mkono, atakapokuwa anazungumza kukuombea, Mungu moja kwa moja anajua ni mtu ambaye anamwombea mtoto wake, tofauti na mchungaji ambaye ukuzaliwa kwake. Yule anakulea ndiye ni baba, tukatai ni baba pia, anaweza akawa anaishi na wewe vizuri, anakulea, Mungu atachukulia kama ni babako, lakini kuna utofauti. Ni ndio maana nakwambia kuna tofauti ya kulelewa na baba wa kambo na babako halisi. Babako halisi ana upendo mkubwa zaidi kuliko baba yule mwingine. Yule babako halisi ukiumia naye anaumia. Lakini baba ambaye wakufikia sio kwamba kila kitu ataumia, kuna vitu vingine atachukulia kwamba ni wewe huko ulikolelewa, atasema mimi sijui, labda babake aliyemlea ndo alimfundisha hivyo. Umeelewa? Labda babake aliyekuwa anamhubiria ndiye aliyemfanyia, aliyempandia hivyo. Lakini yule aliyekulea anajua asili yako, anajua weakness zako, anajua kila kitu na anajua namna gani akuombee. Nadhani utakuwa umenielewa. Kwa Mungu mwenyewe anao washauri. Kwa sisi sote sisi, mimi na wewe ndugu yangu, lazima tupende kushauriwa. Tukae vizuri na wachungaji wetu, tukae vizuri na baba zetu. Mimi nikwambie, mimi namuomba Mungu mimi mchungaji wangu awepo siku zote. Kwa sababu unajua watu ambao hawajaipitia vita hawawezi wakajua faida ya mchungaji. Ndiyo, hata kama huna pesa nyingi, huna vitu vingi, lakini muombe Mungu mchungaji wako awepo. Ni vizuri sana. Nadhani hicho utakuwa umenielewa. Hata kama huna vitu vya kumpa, muombe Mungu. Kitu cha kumpa ni muombe kwa Mungu. Muombe kwa Mungu kwa nguvu, afanikiwe, asipite kwenye mambo magumu, awepo. Awepo tu. We furahia kumuona, maana kwenye changamoto ndipo utaona faida yake. Nadhani hicho utakuwa umenielewa. Wazee 24 nimeshaeleza hapo. Nadhani niende kwenye kitu kingine tena. Na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti na ngurumo na taa saba za moto zikiwaka mbele ya kile kiti cha enzi. Ndizo roho saba za Mungu. Okay? Taa saba zinawaka kwenye kile kiti cha enzi. Ndizo roho saba za nani? Za Mungu. Okay, tuangalie hizi roho saba za Mungu, hizo taa ni zipi?
Twende kwenye kitabu cha Isaya, kimefafanua kuhusiana na hizi roho saba. Ngoja nikupe tu mfano, nikupe tu utangulizi juu ya roho saba. Zile roho saba ambazo zinazungumzwa katika kitabu cha Ufunuo pale sura ya 4 ni utendaji wa aina saba ambao ulionekana katika huduma ya Yesu. Ni utendaji wa aina saba wa Roho Mtakatifu ambao ulionekana katika huduma ya Yesu, ambao katika kitabu cha Isaya umefafanuliwa vizuri. Tusome. Basi likatokea chipukizi katika shina la Yese. Likatokea nini? Chipukizi katika shina la Yese 11 pale pale mwanzoni. Na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Shina la Yese ni nini? Tunaona ufalme baada ya kunyang'anywa Sauli akapewa mwana wa Yese Daudi, ambapo tunamwona Samueli anaenda kumpaka mafuta Daudi, wanapitishwa watoto wa Yese wote, lakini Daudi anasaulika anakuwa machungani. Tunaona wote Mungu anawakataa. Baadaye anakuja anamchagua Daudi, anasema huyu ndiye aliyeupendeza moyo wangu. Daudi ni chaguo la Mungu. Baada ya Daudi ndipo tunaona katika uzao wa Daudi, baada ya Suleiman na nini na nini, ndipo anakuja kutokea Yesu. Ndio anapomzungumzia hapa, tawi litazaa matunda. Ni nani? Ni Yesu anamzungumzia. Na huyu Yesu sasa alikuwa na nini? Alijaa Roho Mtakatifu. Tunaona Roho Mtakatifu baada ya kubatizwa alijaa Roho Mtakatifu, na roho ambazo zilikuwa zinatenda kazi katika huduma yake ni kama ifuatavyo. Nafafanua hivi, nadhani sijui utakuwa umeelewa. Utendaji wa Roho Mtakatifu katika huduma yake ulikuwa namna hii. Biblia inasema basi litatokea chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Na Roho ya Bwana, namba moja, utendaji wa kwanza. Na Roho ya Bwana atakaa juu yake, Roho Mtakatifu atakaa juu yake, namba moja. Roho ya hekima namba mbili, na ufahamu namba tatu, roho ya shauri namba nne, na uweza namba tano, roho ya maarifa namba sita, na ya kumcha Bwana namba saba. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Na Roho ya Bwana atakaa juu yake. Roho ya Bwana namba moja, roho ya hekima namba mbili, na ufahamu namba tatu, roho ya ushauri namba nne, na uweza namba tano, roho ya maarifa namba sita, na kumcha Bwana namba saba. Kwa huu ni utendaji wa aina saba uliotendeka katika huduma ya Yesu ambao Roho Mtakatifu aliuachilia. Lakini pia huu utendaji Roho Mtakatifu hafanyi tu kwa Yesu, lakini kwa yoyote ambaye amempokea Yesu, amemkubali Yesu moyoni, haya mambo anaachilia, kwa sababu huu ni utendaji wa Roho Mtakatifu, kwa sababu sisi tumeshirikishwa Roho yule yule aliyekuwa katika Kristo Yesu. Biblia inasema Roho yule yule aliyemfufua katika Kristo Yesu ndiye anayeiuisha na miili yetu. Huyo huyo Roho Mtakatifu ndiye tuliyeshiriki na sisi. Kwa utendaji wa aina saba ambao ulio katika huduma ya Yesu, ndio huo huo Roho Mtakatifu akiingia ndani mwako anaanza kuachilia roho ya hekima, roho ya kumcha Bwana, roho ya Bwana anakuwa juu yako, roho ya ufahamu, yote hivyo anaviachilia kwako. Kwa ule ni utendaji wa aina saba ambao ulionekana katika huduma ya Yesu. Ndio hizo tunaziona roho saba ambazo zinazungumzwa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 4. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Nadhani utakuwa umenielewa. Utakuwa umenielewa. Kwa wazee 24. Sasa tunaenda sura ya 6 na tunaenda sura ya 4 mstari wa 6. Na mbele ya kile kiti cha enzi kulikuwako na mfano wa bahari ya kioo na bilauri, na katikati ya kile kiti cha enzi na pande zote za kile kiti cha enzi kulikuwako wenye uhai wanne wamejaa macho mbele na nyuma. Wenye uhai, tunaenda kuzungumzia habari za wenye uhai. Kumbuka haya ni maono ambayo Yohana anayaona na vyote hivi anavielezea, vinaeleweka. Sasa nazungumzia vile vitu vigumu ambavyo vinasumbua watu. Na huyo mwenye uhai wa kwanza alikuwa mfano wa simba. Okay, niweke msingi hapa.
Hao wenye uhai wanne wote hawa wanazungumzia, unajua wanatheolojia na wasomi wa Biblia wamewaweka au wamewafafanua hao wenye uhai wanne katika injili nne zile zinazomzungumzia Yesu, kuzaliwa kwake, maisha yake, huduma yake, kufufuka kwake na kufa kwake. Kwa wamezungumzia zile injili nne kwa kutumia hao wenye uhai. Yaani hao wenye uhai walioko mbinguni ambao wako kwenye kiti cha enzi pale kwa Mungu, wanawakilisha zile injili nne ambazo zinamzungumzia Yesu duniani. Sasa na nitafafanua kwa namna hiyo. Na huyo mwenye uhai wa kwanza alikuwa mfano wa simba. Simba ni mfalme wa pori au mfalme wa porini. Kwa kitabu ambacho kinazungumzia kwamba Yesu ni mfalme ni kitabu cha Mathayo. Na ukiangalia pale mwanzoni ule ukoo unaozungumzwa pale kwenye kitabu cha Mathayo, majina yanayotajwa pale ni majina ya kifalme, majina au ukoo wa kifalme. Unajua kuna, tutazungumza, ngoja nizungumzie hiki kwanza, ukoo wa kifalme. Kwa kitabu cha Mathayo kinazungumzia kwamba Yesu ni mfalme na kiliandikwa kwa Wayahudi kwa sababu Wayahudi wanapenda kusikia habari za mfalme, mtawala, utawala. Wanapenda kusikia habari za utawala, nani anayekuja kutawala, habari za kifalme. Wanapenda sana masuala ya ufalme kwa sababu wao ndivyo walivyo. Yani nisemeje, Waebrania ni watu ambao wanaheshimu sana nafasi za kifalme, na ndio maana unaona Daudi aliheshimika, Suleiman aliheshimika, wafalme wote wa Israeli waliheshimika, na walipokosea waliikosesha Israeli nzima, kwa sababu Israeli wanaheshimu sana maongozi ya kifalme. Sasa Yesu, kitabu cha Mathayo kiliandikwa kwa Wayahudi, na kwa sababu Wayahudi wanapenda kusikia habari za ufalme, ni nani mtawala anayekuja, ni nani atatuongoza. Na kumbuka wao walikuwa wanajua mfalme yeyote ambaye ataingia akiwa mzuri anawapeleka kwa nani? Kwa Mungu, kwa sababu ataweka makuhani, atasimamia hekalu, atasimamia ibada na kila kitu. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Kwa kitabu cha Mathayo kiliandikwa kwa Wayahudi na kinawakilisha na simba, kinawakilishwa na huyu mwenye uhai ambaye anaonekana kama simba, kwa maana ya kwamba kitabu cha Mathayo kinazungumzia habari za kwamba Yesu ni mfalme. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Na mwenye uhai wa pili alikuwa mfano wa ndama. Mwenye uhai wa pili alikuwa mfano wa nini? Wa ndama. Huyu aliyekuwa mfano wa ndama anawakilishwa na kitabu gani? Anawakilishwa na kitabu cha Marko. Unajua, na kitabu cha Marko kiliandikwa kwa watu Warumi. Watu Warumi, yani Warumi wanapenda kusikia habari za utumishi au mtumwa, kwa sababu wao ni watawala. Kumbuka ni watawala. Kwao walikuwa wanapenda kusikia habari za watumwa wako sehemu fulani, watumwa wako sehemu fulani, utumwa, utumwa. Yani wanapenda kutumikisha, kwa maana wao ni watawala, walikuwa wanapenda kutumikisha. Sasa waliposikia habari ya kwamba Yesu ni mtumishi, walipenda kuzisikia habari za kwamba kuna mtu kumbe ni mtumwa, ni mtumishi anakuja kututumikia. Kwa kiliandikwa kwa Warumi kwa sababu Yesu yeye alikuja kutumika ili atukomboe. Kwa hiki kitabu cha Marko, huyu anayeonekana kama ndama, inaonyesha kwa habari ya utumishi. Tunajua ng'ombe waga wanatumikishwa kwenye kulima, kufanya nini. Inaonyesha kwamba Yesu ni mtumishi ambaye amekuja kutumika ili atukomboe kutoka dhambini, atuingize katika dhambi. Kiliandikwa kwa Warumi kumtafsiri Yesu kama mtumishi, ili wale watu ambao wako katika Rumi wasikie injili kwa namna hiyo, kwa namna hiyo hiyo walivyo na tabia zao hizo hizo na kile kitu ambacho wanakipenda, wapate kumpokea Yesu, waokoke kutoka dhambini kuingia. Unajua Mungu huwa anachukuliana, unajua Mungu ni Mungu ila ana tabia za utu. Huwaga anatuchukulia sisi kama vile tulivyo. Na ndio maana Mungu, unajua Mungu mbinguni anapotuma malaika zake kuja duniani, huwa wanachukua mfumo na sura yetu. Kama malaika atataka kukutokea, atakutokea kama mwanadamu. Kumbuka roho haina umbo.
Angekuwa anakutokea kama jiwe ungeshtuka, lakini anaweza akakutokea kama mwanadamu. Tumemwona Zakaria alipokuwa anatokewa na malaika katika au tuone tuseme tu Zakaria, Mariamu, tunaona malaika yule anatokea katika umbo la mwanadamu, na ndio maana mwanadamu unaweza kuongea naye. Mungu akija kama jiwe huwezi ukazungumza naye. Unaona, kwa Mungu ni Mungu, ila ana tabia za utu. Kuna vitu ambavyo anavifanya akijua kwamba naenda kwenye mipaka ya mwanadamu ambao nimemuumbia, na jinsi nilivyomuumba hivyo hivyo ndivyo nitakavyotokea. Nadhani utakuwa umenielewa. Kwa hiki kitabu kiliandikwa kwa Warumi kulingana na jinsi walivyo, ili kwa wao kwa namna hiyo Yesu awaokoe Warumi au wawachote Warumi waikubali Injili, wakubali maneno ya Mungu. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Na mwenye uhai wa tatu alikuwa na uso kama uso wa mwanadamu. Huyu uso wa mwanadamu ni nani tena huyu? Huyu uso wa mwanadamu sasa tunakiona hiki ni kitabu cha Luka. Huyu mwanadamu, huyu mwenye uhai aliyekuwa na mfano wa mwanadamu, huyu anawakilisha kitabu cha Luka, kwa sababu kitabu cha Luka, huyu ni Dr. Luka. Dr. Luka ndiye aliandika kitabu cha Luka, na hiki kitabu cha Luka kinamzungumzia Yesu kama mwanadamu. Na ndio maana mule umeona wanazungumza hata kwamba Yesu alipofikisha miaka 12, huyu ni dokta, anathibitisha kwa 100% kwamba Yesu alikuwa ni mwanadamu, ni Mungu lakini alikuwa ni mwanadamu 100%. Kwa kitabu cha Luka kinazungumzia habari ya wanadamu wa Yesu. Na ndio maana hata ukiona ukoo unaotajwa pale, kwa sababu hivi vitabu Mathayo na ukitaka ujue kitabu cha Mathayo ambacho kinazungumzia ufalme kimetaja ukoo wa kifalme, na kitabu cha Luka ambacho kinazungumzia kwa habari ya Yesu kuwa ni mwanadamu 100%, ni Mungu ambaye alikuwa ni mwanadamu 100%, kimezungumza ukoo wa kibinadamu wa Yesu, ukoo wa kibinadamu wa Yesu. Achana na wa kifalme, ukoo wa kibinadamu wa Yesu kikianza na Adam. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Kitabu cha Mathayo kimezungumza ukoo wa kifalme wa Yesu. Kitabu cha Luka kimezungumzia ukoo wa kibinadamu wa Yesu. Kasome kile vitabu kule mwanzoni, usome uone ule ukoo ulivyotajwa. Angalia na kitabu cha Mathayo ukoo ulivyotajwa. Na ndio maana nimesema hivi, narudi pale pale kwenye kitabu ambacho ni kitabu cha Mathayo kinachozungumzia kwa habari Yesu kuwa ni mfalme. Kipindi hicho wakati Yesu anazaliwa, ilitakiwa ingekuwa ni Israeli ipo kwenye mfumo wa kitawala wa kipindi kile cha Daudi, kipindi kile anakaja akarithi Suleimani, akaja sijui akarithi nani. Ingekuwa ndo kipindi kile Yesu ndo ilitakiwa alisi kiti cha ufalme, awe mfalme kama Suleimani alivyolisi kiti cha Daudi baba yake. Lakini kwa sababu kipindi Yesu anazaliwa Israeli ilikuwa imeshatekwa na Rumi, na dola ya Rumi, dunia nzima ilikuwa chini ya dola ya Rumi, na Rumi walichagua mapapeti wao ambao watakuwa wanatawala kwenye baadhi ya maeneo, na Israeli walipewa mtu mmoja anaitwa Herode, au walipewa utawala wa Kiherodia. Kwa sababu Herode ni nafasi, Herode sio mtu. Mtu ile ni nafasi, Maherode ni watu, ni watani, ni sawa sana tunavyosema maraisi. Kwa Israeli walikuwa wanaitwa Maherode. Na ndio maana kulikuwepo kuna Herode Antipata, si Filipo, Herode Filipo, walikuwa wanajenga miji ya Kaisaria, si na nini na nini. Nadhani utakuwa umenielewa, hiyo ni historia. Sasa wakaweka Maherode. Kwa Maherode hao akina Herode ambao walikuwa wanatawala wote hawa ni wa Edom, sio wa Ebrania, ambao walikuwa wameweka kwenye taifa la Israeli ni wa Edom, wana wa Esau. Kwa wakawa wanatawala wana wa Esau, wanawatawala Wayahudi au Waebrania. Na ndio maana Wayahudi walikuwa hawapendi utawala wa Kirumi siku zote, walikuwa wanajua Mwokozi atakapokuja Yesu atakuja atawaokoa watoke kwenye utawala wa Kirumi. Sasa kipindi Yesu anazaliwa ndio kipindi ambacho mfumo umeshabadilika, Maherode wameanza kutawala Israeli. Kwa Yesu amezaliwa ni mfalme, lakini kiti cha kifalme kimechukuliwa, cha kifalme cha kibinadamu kimechukuliwa na watu wengine wanatawala. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Yesu alikuwa amezaliwa kwenye ukoo wa kifalme. Yaani kipindi hicho ndio ingekuwa ndio Israeli ina mfumo ule, Yesu ndio alikuwa ni mfalme kimwili mwili, lakini pia tunajua katika ulimwengu wa roho Yesu ni mfalme. Yote haya yalipitishwa, ni Mungu yuko nyuma haya mambo, kwa sababu Yesu hakuwa ni mfalme aje awatoe Israeli kimwili mwili, alikuja kuikomboa dunia nzima. Kwa Mungu aliamua kukificha kile kiti cha kimwili kwa kuwaweka watu wengine, ili Yesu, ile kazi ya Yesu ya kufa msalabani ifanyike, ndipo utawala sasa wa dunia nzima Yesu atakuja kutawala. Nadhani utakuwa umenielewa ndugu yangu. Nadhani utakuwa umenielewa. Kwa Mariamu ni wa ukoo wa kifalme kutoka kwa Daudi aliyemzaa Yesu. Mariamu ni wa ukoo wa kifalme kutoka kwa Daudi. Ina maana Mariamu ndo kipindi hicho ilitakiwa amzae mfalme ambaye atakalia kiti cha kifalme cha Israeli. Utakuwa umenielewa nadhani kwa hayo maelezo mafupi. Kwa kitabu cha Mathayo kinazungumzia kwamba Yesu ni mfalme, na kitabu cha Luka kinazungumzia kwamba Yesu ni mwanadamu 100%, na kitabu cha Marko kinazungumzia kwamba Yesu ni mtumishi, ni mtumishi ndama. Ndama anaonyesha utumishi. Okay? Nadhani mwanadamu anaonyesha kwamba Yesu ni mwanadamu 100%. Simba anaonyesha kwamba Yesu ni mfalme. Tunaenda mwenye uhai wa nne alikuwa mfano wa tai, tai arukaye. Sasa hiki ni kitabu cha Yohana. Kitabu cha Yohana kinazungumzia uungu wa Yesu. Tai anaruka juu sana, na tunajua Mungu yuko juu sana. Ni mnyama ambaye anaruka juu kupita wanyama wote, tai. Na tunajua Mungu yupo juu kupita kitu chochote. Kwa kitabu cha Yohana kinazungumzia uungu wa Yesu. Na ndio maana ukiona kinaanza pale mwanzo tu. Hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, vitu vyote vifanyika kwa huyo, pasipo yeye akifanyika kitu chochote. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao uzima ulikuwa nuru ya watu, na nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Palitokea mtu aliitwa Yohana Mbatizaji. Huyo hakuwa ile nuru, ila alikuja kwa ajili ya kuizungumzia, kutangaza hiyo nuru. Palikuwako na nuru halisi amtiaye nuru kila mtu. Umeona? Alikuja kwake, walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Neno akafanyika mwili. Umeona kinazungumza neno akafanyika mwili. Wanasema hapo mwanzo alikuwa kwa neno, neno alikuwa kwa Mungu. Huyo neno alikuwa ni Mungu. Sasa neno tena akafanyika mwili. Kinazungumzia uungu wa Yesu. Nadhani utakuwa umenielewa. Kwa wazee 24 wenye uhai wanne na roho saba za Mungu. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Tuendelee hapa. Na hao wenye uhai wanne kila mmoja alikuwa, tunaona shughuli ya wenye uhai wanne hapa. Na hao wenye uhai wanne kila mmoja alikuwa na mabawa sita pande zote ndani, pande zote, na ndani wamejaa macho, wala wapumziki mchana wala usiku, wakisema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu Mwenyezi. Kazi yao ni kuabudu hao wenye uhai wanne. Na nimesema kwamba ni viwakilishi vya injili nne za Yesu Kristo duniani ambao inahubiriwa hata sasa. Nao wenye uhai wanapompa yeye aketie juu ya kiti cha enzi utukufu na heshima na shukrani, yeye aliye hai hata milele na milele. Ndipo hao wazee 24 huanguka. Hapa inazungumza sasa kazi zao ambazo wanazifanya. Ndipo hao wazee 24 huanguka mbele zake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi, na hao humsujudia yeye aliye hai hata milele na milele, nao huzitupa taji zao mbele ya kile kiti cha enzi wakisema, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kuupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiye uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vikakuwako, navyo vikaumbwa. Unajua Yesu alituumba, unajua Mungu alituumba kwa sababu ya mapenzi. Mapenzi ni nini? Upendo. Mapenzi ni upendo. Mungu alituumba kwa sababu alitupenda. Alitupenda, alijua hata kabisa kwamba mwanadamu atakosea, lakini sasa hatujui mpango wa Mungu wa kutuumba alikaa nao muda gani. Inawezekana ni muda mrefu sana alikaa nao Mungu, lakini akajua mwanadamu na kusudia kumuumba mwanadamu, lakini atanikosea. Napenda nimuumbe mwanadamu, lakini nasikitika atanikosea. Hatujui alizuia kutuumba kwa muda gani. Upendo huko mkubwa unamsukuma kwamba atuumbe, lakini analiona kosa kwamba atakuja kukosea. Lakini alipotokea Yesu akasema kwamba Baba, mimi nitakwenda niwakomboe. Ndipo Mungu akaachilia ule upendo sasa, akasema ninamuumba mwanadamu, kwa sababu akajua kuna mpango wa ukombozi wa pili ambao yeye alikuja kutukomboa, ambaye ni Yesu Mwokozi. Na ndio maana na kuencourage ndugu yangu kwamba kumpokea Yesu ni jambo la muhimu sana, kwa sababu Mungu anakupenda, Mungu anatupenda. Dhambi haishibishi, dhambi haishibishi. Ukizini leo, kesho utazini. Ukizini leo, ukizini kesho tena kesho kutwa utazini. Utaacha kuzini. Ukiiba leo, yani dhambi haishibishi. Tunasema dhambi ni kama gravitational force, inawavuta watu chini. Yani haikuachi mpaka ihakikishe umefika the lowest point. Unajua gravitational force yenyewe ukirusha kitu juu inakivuta chini, inahakikisha kimefika mpaka kwenye ile point ya mwisho. Wazungu wanasema lowest point, zero point. Kimefika kwenye ile point ya mwisho, kwa maana kwamba ukirusha glass juu linashuka chini mpaka lifike kwenye point ile ya mwisho likapasuka pap chini, ndio inakuwa imezilizika, gravitational force ndio inaacha hapo. Na ndivyo ilivyo dhambi. Dhambi inakuvuta ihakikishe imekutupa jehanamu, yaani inakuvuta, utalizika mpaka umeingia kaburini. Utalizika na dhambi, utalizika kuzini, utalizika kuloga, utalizika kunywa pombe, utalizika. Hakuna siku ambayo utakuta mwili umelizika, isipokuwa tu Yesu akiingia ndani mwako, kiu zote za uzinzi zinaacha, za uganga zinaacha, za uchawi zinaacha, za uongo zinaacha, za uasherati zinaacha, za ukorofi zinaacha. Kila kiu Yesu anaikata. Hakuna dhambi kubwa kupita kumkataa Yesu. Unajua uzinzi sio dhambi kubwa, uchawi sio dhambi kubwa, si kitu chochote unachokiona wewe, ujambazi sio dhambi kubwa. Dhambi kubwa kupita zote ni kumkataa Yesu, kwa sababu utakuwa umemkataa mtu ambaye anaweza kukutoa kwenye ushirikina, mtu ambaye anaweza kukutoa kwenye uzinzi, mtu ambaye anaweza kukutoa kwenye ujambazi, mtu ambaye anaweza kukutoa kwenye madawa ya kulevya, mtu ambaye anaweza kukutoa kwenye dhambi na addiction ya kila aina. Utakuwa umemkataa. Ukimkataa Yesu moja kwa moja, wewe destination yako ni jehanamu. Mkubali leo Yesu. Wakati uliokubalika ni sasa, saa ya wokovu ni sasa. Wakati uliokubalika, kuna kipindi kinakuja. Unajua watu wengine wanasema hizi ni kama sio hadithi ndugu yangu, kuna kipindi kinakuja, dunia inabadilika. Alafu nikwambie kitu kimoja, kadri watu wanavyozidi duniani ndivyo maasi yanavyozidi. Saizi watu wamezidi, wako zaidi ya bilioni 7 duniani, maasi yamekuwa mengi sana. Kadri dunia inavyozidi kwenda ndivyo maasi yanavyozidi kuwa mengi sana. Angalia saizi upendo wa watu umepoa, umepoa kabisa. Matapeli wapo kila mahali, kila mahali watu wanaogopana, mtu binadamu na binadamu wameanza kuogopana. Saizi sio binadamu tu, unajua sio binadamu tu wa mtaani. Saizi ndugu wameanza kuogopana, ndugu katika ndugu, katika familia kuna watu hatari, kuna watu wanaua wenzao kwenye familia, kuna watu wanachinja wenzao, kuna watu ambao wanapanga mipango, mama yangu akuharibie maisha. Kuna watu wanaopanga ndugu zako kabisa wa damu, wengine mmezaliwa tumbo moja, wanapanga mipango wewe ufe, wewe ufe kaka, wewe ufe kijana, wewe ufe. Yaani wamepanga kabisa ndugu yako wa damu, ndugu yako ambaye unamnunulia nguo, unampa na hela ya chakula, huyo huyo ndo anayepanga akuue, ndo anayepanga akupoteze, ndio anayepanga kwamba yakupate mabaya. Sasa ni dunia imefika katika kiwango cha mwisho. Zamani ilikuwa ndugu ndiyo kimbilio, zamani ilikuwa jamii ndiyo kimbilio, zamani ilikuwa sehemu ndiyo, yani ukimuona binadamu mwenzio ndiyo kimbilio. Ulikuwa hata ukienda sehemu unaweza ukalala kwa mtu, ukalala kwa mtu kama umefika mahali huna sehemu ya kulala, ukalala kwa mtu. Saa hizi huwezi kulala kwa mtu yoyote. Huwezi ukafika mahali ukasema nimekosa sehemu ya kulala ukaenda kulala kwa mtu. Saizi ni hatari sana. Hata ukipita porini ukiwa peke yako ni bora utembee na swala na mbuzi na ngamia, lakini usitembee na mtu, kwa sababu watu wanaua, watu wanapiga nondo, watu wanajitakia faida, watu wanatafuta pesa, wanatafuta pesa. Na nikwambie kitu kimoja, mpinga Kristo atakuwa tajiri, tajiri mkubwa. Na kitu namba moja ambacho atawashikia watu, Biblia inasema kwamba yeye atashika uchumi, atashika na dini. Vitu viwili ndivyo atakavyovitumia, uchumi na dini. Japokuwa atamiliki mambo matatu, atamiliki jeshi, atamiliki uchumi, atamiliki dini.
Lakini atakuja kwa mbinu ya kwamba amekuja kufufua amani, amekuja kuboresha uchumi na mambo kama hayo. Lakini atakuwa ni tajiri, lakini atakuwa mlaghai, katili, mwongo, ni mtu ambaye atakuwa ni hatari. Atakuwa chinja chinja. Unajua saizi vifo, saizi unajua watu wanakufa, tunaenda kuzikana. Kuna kipindi ambacho unajua saizi, yaani muangalie dunia ilipofika saizi, mtu anazikwa leo, kesho amesahaulika. Zamani ilikuwa sio rahisi kuona mtu amekufa, ilikuwa watu wanashangaa, watu wanaweza katoka mkoa kwenda mkoa waje wamwangalie mtu aliyekufa. Lakini saizi watu wana kila siku vifo, unaweza ukakuta mtaa mmoja vifo zaidi ya 20. Na kuna kipindi ambacho watu watachoka kabisa kuzika. Watu watachoka kwa sababu watu watakuwa wanakufa kama utitiri. Na kipindi hiki kinachokuja saizi, kipindi cha dhiki kuu ambacho watu watakuwa wanakufa barabarani kwa sababu hali ya hewa, oksijeni hii unayoiona haitakuwepo, itapigwa, anga litapigwa, ardhi itapigwa, maji yatapigwa, kwa watu watakuwa wanakufa, hakuna mtu wa kumzika mwenzie, mizoga itakuwa inaliwa na wanyama wakali. Yaani utakuwa zaidi ya mbweha, zaidi ya mnyama yoyote, wanadamu watakuwa wanakufa ovyo, watakuwa wanapotea. Yaani ni kipindi ambacho kinakuja ni kibaya ndugu yangu. Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie. Wakati uliokubalika ni sasa, saa ya wokovu ni sasa. Usifike kwenye kipindi cha dhiki kuu. Usifike ndugu yangu, ni kubaya, ni kubaya, hakuelezeki. Hakuna maneno makubwa ambayo mimi naweza nikakuelezea jinsi hali itakavyokuwa. Lakini Mungu akusaidie sana. Usipite kwenye dhiki kuu, dhiki ni mbaya sana. Mungu akubariki kwa haya mambo machache. Tutaendelea kwenda sura baada ya sura. Nadhani sura ya 4 tumemaliza leo. Sura ya 5 tulishaizungumza kwamba ni maandalizi ya sura ya 6 na inajieleza kabisa, tunaona ni maandalizi pale na tulishasoma. Nadhani nitakuja kwa ajili ya sura ya 10 na ya 11 na tutaendelea. Mungu akubariki sana. Amen.